Hiyo fainali sikuiona ya Simba, sikuiona. Kwa leo ni mwana fainali ya mtani, na kiukweli kabisa tumeona jinsi gani ya uwekezaji wa fedha, yaani watu waache ujanja ujanja, waweke hela. Wakisajili wasichukui wapiga bendi, wapiga ngoma, wachukue watu kweli wawalete, waweke hela. Sasa ukianza kuchukua watu wa kuungaunga, leo nimeona hapa leo jamaa goli la kwanza wameshinda, goli la pili wakachomoa Yanga. Baada ya hapo ndani ya dakika chache tu goli la pili. Quality, uwezo, uwekezaji, kujitoa, kujituma, kasi, spirit. Naona mambo ni mengi sana, lakini Mayele nimpongeze sana, amecheza kama Mtanzania. Mpira nje anachukua yeye, ndani anachukua yeye. Kwa hiyo alikuwa anawaonyesha watu kwamba jamani, lazima kazi uipende. Mayele kiukweli anapenda kazi yake sana. Kwa hiyo niwaambie tu watani kwamba hili jambo lilikuwa ni jambo la wakubwa, ni jambo la Simba hili. Kama Simba angekuwa yuko finali hapa leo, bro, yuko hatari huko ndani.
Shughuli ingekuwa pepe.
Hambe mafia hapa she. Kafa hapa bingwa mtetezi wa klabu bingwa na sasa hivi yuko finali. Kafa hapa.
Waida.
Ana kila kitu yule. Simba unajua Simba
Kwani hakuna kwa sababu mpira hujaisha 90 za kwanza hizi Issa.
Habari za ndani, za ndani, za ndani, za ndani kabisa. Hii game ilikuwa 3-0.
Ilikuwa?
3-0.
Ilikuwa 3-0.
3-0. Yaani mtani je, mtani si mtu wa ndele. Sasa mimi kwa sababu nataka furaha, nilimkanda yeye mbili. Nikachukua uganga wangu ule wa mbili, nikatia mvua. Sasa mvua ikatiki baba hii. Hii paka jioni kaka. Hii tunayo paka asubuhi kaka hii.
Kaka hii mpaka
Mpaka asubuhi tuko nayo kaka hii.
Vitu
So mimi nimevaa bure hivi. Nimejiandaa kuvaa hivi. Sijavaa vaa tu mwanangu. Kuvaa hivi nimejiandaa kuvaa hivi. Kwa sababu lazima mtani afe.
Issa bwana.
Ni kwangu furaha.
Mambo mengi, mvua nyingi.
Lakini mtani leo amenipa ugeni. Ningeonea wapi hao? Finali ujue hii. Nashukuru bwana mtani.
Issa, mvua bwana.
One love sana bwana.
Bwana, safari njema.
Nashukuru sana bwana.